Moja kati ya kigezo kikubwa sana cha wewe na Mungu kuwa marafiki kiasi cha kupeana vitu vilivyostirika ni kwa kiwango gani unamwamini Mungu. Hebu naomba vile vitu viwili vile vitu viwili. Mlokole yeyote mwaminifu nipe vitu viwili. Ningetamani kimoja lakini nitakivunja. Na kilo 140. Sasa sijajua baada ya kutoka kwa mzee nina kilo ngapi. Maana mzee naye amewaambia pale hotelini, oh, akiwaambia chochote. Sasa huo uhuru mimi ndio huwa siambiwi. Sasa nimeutumia. Haya, nenda mtumishi wa Mungu. Haya, huku sasa ni mfano tu. Yaani Mungu anataka mtu anayefanya nini? Mungu anataka mtu anayemfanya nini? Anayemwamini. Sasa sijui sasa huu ndio Mungu au nini, lakini utanielewa. Unapokuwa umekaa, si umeokoka wewe? Umekaa, kuna Wakristo wengi wamekaa hivi. Kuna Wakristo wamekaa hivi. Yaani wako wanamwimbia Bwana na kumwabudu, lakini just in case Mungu anaweza akasema yani hata kitu kikiondoka bado yeye anaendelea kusimama. Sasa waliokaa mkao kama huu ndani ya Yesu kama huu, yani Mungu anawaona. Yani hawajajiachia kila namna ambavyo ni, yani kwa sababu kwa Yesu lazima uwe umekubali kwamba in case kitu kikivunjika mimi lazima nifike chini, no way, potelea mbali. Ya, sasa unakaa namna. Sasa huyu ndio Mungu umekaa kwake. Umekaa, yani unaona kabisa Mkristo kaweka nani ya dharura, msaada wa dharura in case, na ukaupanga hapo. Kakaa yuko anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, lakini namna anavyomwamini ni halfway. Amekaa namna hii. Yaani in case kiti kama kinataka kudondoka, hataki apate hasara. Ya we akili ya kuambiwa changanya na ya akili ya kuambiwa kwenye mambo ya imani huwa haipo. Kila aliyemwamini Yesu aliyekubali kujisubmit kwa Mungu Baba paka akafanyaje? Paka alifanyaje msalabani? Yesu alifanyaje msalabani? Si alikufa. Sasa walokole wa leo hawataki hayo mambo. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Uwe mwaminifu mpaka kufa yeye. We familia hiyo we. Kwa hiyo yuko mkao huu. Yaani ni kesi kitu kifanye kidogo, yani yeye hana shida. Sasa Mungu anataka mtu mwenye kumwamini namna hii. Yaani unakaa kwa Mungu namna hii. We mwanangu, hicho kiti vipi? Ambia hicho kiti mimi naamini hakiwezi kunidondosha. Mungu akiona mtu ambaye amemtrust kiwango cha kuwa kujiachilia kivyote vyote kama hivi, hao watu kwenye kanisa hili, hata humu ninapoongea ni wachache. Wale ambao wanajua hiki kiti kinaweza kikavunjika kadondoka, anasema potelea mbali, na kiamini kiti hakiwezi kuvunjika, lakini in case kikivunjika basi itakuwa imeruhusiwa mimi nidondoke chini. Siwezi kutengeneza mechanism za kujiokoa mimi. Wacha Mungu ataniokoa mwenyewe. Nimeamua kwenda kwake na muamini atanitunza, hata ikibidi kudondoka yeye anajua jinsi atakavyoagiza malaika wake watanishikilia. Sasa wale wewe unapokuwa hivi unaendelea kukua, unaendelea kuwa na nguvu. Sasa wale wa hivi kila wakati wanasema huyu anatoa ushuhuda Mungu kamtokea. Hivi Mungu anamtokeaje? Usikaokoka juzi huyu. Ni kweli kaokoka juzi, lakini mwenzako aliamua kuokoka ya duniani aliyapigia hesabu akaona hayawezi, aliamua kuachana nayo. Sasa wewe umepima akili yako unasema kuna mtu mmoja aliwahi kujiachia, alikuwa ananena nena lakini yuko wapi? Kwa hiyo unaona kaa hivi. Kwa hiyo ukisukuma hivi unaona sasa huo sio wito wa Mungu kuhusu imani ninaofundisha na kufundisha namna hii. Tena unakuwa huna wasiwasi, unajitikisa namna ile. Mungu akiona umemwamini kiasi hicho, nakwambia hivi, utakula mpaka akiba ya watu wengine. Nimesema utakula mpaka akiba ya watu wengine. Hakuna ugonjwa unabaki kwenye imani hiyo. Ngoja nikupe mifano utanielewa. Fikiri kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego. Try to think kuhusu hawa watu watatu. Wewe unafikiri lile wazo la kwamba Nebukadneza auchochee moto mara 7, unafikiri alilitoa wapi Nebukadneza? Nafikiri alipewa na Mungu. Ili hawa watu vijana watatu tupime kiwango chao cha kukaa kwa Mungu kikoje. Wanamwamini Mungu kiasi gani? Sasa wanaambiwa, je, ni kwa makusudi?
Hamjasujudia. Wale wazambia, mzee, hatuna haja kukujibu katika neno hilo. Kwenye Biblia ya Kiingereza, to defend ourselves, kujitetea. Hatuna haja ya kujitetea kwenye hilo eneo. Mzee, sisi ni kwamba hatuko tayari kuabudu, hata ukipiga tena na tena sisi hatuwezi kuabudu. Maelezo mengi nafikiri hatuna, labda Shadrack, na mimi sina ulivyosema nayo mesha, basi mzee ndio hiyo imeisha hiyo. Akasema ndio mnaniambia hivyo eh. Na wakamwambia Mungu wetu sisi tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mikono yako na anaweza kutuokoa na huo moto. Hata kama asipofanya hivyo, yani hata kama hiki kiti tulichojiachia kikivunjika, yani sasa Mungu tunayemwamini anaweza kuzuia kiti kisivunjike, lakini akiruhusu kivunjike potelea mbali, sisi hatuko tayari kuabudu sanamu yako. Oh, haleluya, haleluya. Hii imani niione wapi Makambako, ili Mungu atende maajabu kwa mtu mmoja kwa jina la Yesu aliye hai. Awepo mtu mmoja leo atakata shauri kumwamini Mungu na kusimama na yeye